Karibu tena mtazamaji, tumeingia kwenye awamu ya pili Westv Staftahi, ikiwa ni siku ya Ijumaa kama kawaida. Kwenye awamu ya pili tunakuwa na maswala mengi kuhusu jamii, na tayari tuna mgeni wetu mchungaji Clapperton ambaye tunakuwa naye kila siku ya Ijumaa kwenye awamu hii, lakini naamini kwamba leo kuna mgeni ambaye amejiunga nasi anaitazama West TV. Kwa faida ya mgeni basi aweze kusikia moja kwa moja jina la mgeni wetu, manake inaweza kuwa mimi nimedanganya jina la mgeni. Kwa hivyo nimpe nafasi mchungaji wetu mwenyewe atuambie jina, alafu tuangazie kile ambacho tutakuwa naangazia siku ya leo kwenye masuala ya kijamii. Leo hasa tunazungumza na vijana wetu, manake wengi wapo nyumbani kwa ajili ya likizo fupi ya muhula wa kwanza. Kwa hivyo karibu sana mchungaji.
Asante. Kwa majina naitwa Mchungaji Clapperton Simiyu Muchanga, ambaye nafanya kazi ya Mungu kwa kanisa la Kibatisti, na tena nahusika sana na mambo ya kijamii, jinsi kuwa na jamii bora katika mji wetu ama katika nchi yetu. Sio bora jamii, lakini jamii bora. Na sana jamii bora.
Jamii bora. Naam.
Haswa tunaangalia mambo ya vijana siku ya leo.
Karibu sana. Asante kwa kuitikia mwito kila Ijumaa kuona kwamba umerauka umefika hapa ili tuweze kuzungumza mambo ya kijamii. Maanake jamii tunaikuza kwa faida ya siku za kesho. Wao ndio viongozi, wao ndio viongozi wetu wa kidini, wa kisiasa, viongozi wa kijamii, wazazi wa kesho. Kwa hivyo mwelekeo unaanza na sisi hapa, na nakushukuru sana kila wakati kuona kwamba unafika hapa kuweza kuangazia masuala ya vijana. Leo tuna vijana wako nyumbani, wamekuja nyumbani. Tuna wanafunzi wa shule ya msingi, shule ya upili na hata vyuo anuai, vyuo vya kadri na vyuo vikuu wapo nyumbani. Na kuna vijana pia ambao hawakufanikiwa kujiunga na vyuo vikuu na hata hawajajiunga na taasisi za elimu. Kwa hivyo wapo tu pale nyumbani. Najua kwamba leo ni wakati mwafaka wa kuweza kuzungumza na vijana wetu.
Ni kweli kabisa, na jinsi unavyosema, wakati huu wamepewa muda mfupi wakaweze kuja nyumbani ili wakaweze kutulia kidogo ili wakaweze kurudi shuleni. Na si kwamba wamefunga muda mrefu, wamekuja siku chache tu ambapo wamewapea nafasi wakaweze kuja ku gain energy again wanaporudi shuleni, na wakaweze tena kubondi na wazazi wawatie moyo, maana kuna wale tuseme, kuna wale wanaenda kufanya mitihani katika vitengo tofauti. Haya, kuna wale ambao labda walienda shule hawako wamejipanga kwa sababu ya hali kutoka Christmas na mambo mengine, likizo mrefu hiyo, wakuja kuendelea kukaa muda mrefu, malize muhula mzima kabla kuja nyumbani, inaweza kuwa wanapitia changamoto nyingi. So wanaopewa pia nafasi kuja nyumbani, si kwamba wamekuja wamefunga na wamekuja kurelax. Hata wakiwa nyumbani masomo inaendelea. Wakiwa nyumbani wanawajibika kwa ajili ya shule. Si kwamba sasa wamekuja nyumbani kuendelea kufanya shughuli zao, kwenda kutembelea marafiki, kwenda kuanza kufanya vituko huko nje. Hapana, wamekuja tu nyumbani kubondi na wazazi na kuweza kuonyesha wazazi tunashukuru Mungu tungali hai na tunaendelea, na kupewa nafasi wazazi pia wakaweze kujiandaa, ili wengine walienda hata shuleni bila pesa. Kwa hivyo wapewe nafasi pia wazazi wawajibike kwa ajili ya kulipa karo wanaporudi shuleni, watulie kwa masomo, watulie kwa ajili ya mitihani na kwa ajili ya kujiandaa kwenda katika kiwango kingine. Kwa hivyo ni vyema sana watoto wanapokuwa nyumbani wajue ya kwamba wamekuja muda mfupi na masomo inaendelea.
Naam, muhimu sana kujua kwamba wako pale, wamekuja kama mzazi tumwangalie mtoto. Ulivyosema kwamba alienda pengine hakuwa amejipanga vizuri. Kuna wale ambao walienda na stress ya kuingia darasa mpya, grade mpya, mfumo unabadilika wa masomo CBC, kuna mambo mengi kuangalia kama mzazi. Na mchungaji pia napenda sana tuongee na vijana wetu ambao alifanya mtihani wa form 4 lakini hakupata nafasi ya kujiunga na chuo kikuu na hajajiunga na yuko pale, na kuna wengine wanakuwa very reluctant kujiunga na vyuo vya kiufundi. Anaonekana anahisi kama kuambiwa kwamba ajiunge na chuo cha kiufundi kama yeye si mtu ambaye alifanya vizuri kwenye masomo, lakini ile dhana anajua kwamba inakuwa ni dhana ambayo si sawa.
Nafikiri jambo hilo ni la maana sana kwa ajili ya vijana wote wakaweze kupata nafasi ya kukubaliana na sisi ya kwamba masomo hayaishi. Unaweza, so long as una mwito, una moyo, unataka kujifunza, unataka kufika kiwango chochote kile unachokitaka, unaweza kufika. Jambo la kwanza ni bidii yako, jambo la kwanza ni passion kwa ajili ya hilo somo ulilotaka. Unaweza kuwa umekusudia kuweza kuingia katika chuo kikuu mara moja, lakini labda katika mazingira ulikuwa ndani, si makosa yako kwa sababu uliweka bidii kiwango chenye ulifikia, na katika kiwango chenye ulifikia haikukuwezesha kuingia direct entry katika university, na Ile yenye ulipata hiyo ndio mwanzo wa kuweza kufika mbele kwenye huku umefika mwanzo. Unalohitaji kufanya, kama ulitaka kwenda kusomea kitu fulani, anzia hapo chini, enda chukua muda extra kidogo, mwaka moja, mwaka mbili, na uweze ku advance. Utajikuta kwamba wale wenye walitangulia ulifanya pamoja nao kabla wakaweze kufikia pale kumaliza graduation, na wewe pia utakuwa umeingia katika hiyo system. Inaweza kuchelewa tu, lakini inaweza kuja kutimilika. It may delay, it may tarry, but still it can come to pass. You can still make it. Vijana, mnaweza bado kufaulu, mnaweza bado kufanikiwa, mnaweza bado kuendelea. Labda ulikuwa na maono kwa ajili ya kusomea kitu fulani, lakini kwa ukweli wa mambo, mambo haijaingiana. Chukua kosi nyingine, ukubali kwa kosi mpya hiyo ambayo, kosi nyingine hiyo ambayo umeikubali na uweke bidii, inaweza kukulisha katika maisha. Kuna mtoto wa my sister ambaye nimekuwa nikisomesha, alitaka kwenda technical, kwenda kusomea technical katika university, mambo ya computer, technical things. Na wakati alikuwa anataka kwenda, ikawa ya kwamba hataweza, hatafikia kile kiwango alitaka. Na akasema, usiwache niingie hapa Kisiwa. Alipoingia Kisiwa mwaka wa kwanza akaanza kufanya mambo ya plumbing. Akafanya mambo ya plumbing akamaliza mwaka wa kwanza. Alipoendelea mwaka wa kwanza, wa pili, mwaka wa tatu, kabla wa graduation akawa ana uzoefu. Sasa hivi tunaongea na kampuni kubwa hapa town. Ana kampuni kubwa sana sasa, ameemploy, ameandika watu kazi. Wale wenye walienda university karibu wanamaliza, yeye amemaliza. Yeye sasa hivi ukimwambia sasa hata aenda hiyo njia yenye alikuwa anataka mwanzo, anaona hapana. Ameridhika na hapa na anaendelea vizuri. Kuna uwezekano unaweza kuwa ulitaka kufanya kitu fulani na haikuingia. Anzia pale kwenye uko, maana nyota ya Mungu iko juu yako. Ikiwa una maono kwa ajili ya kitu fulani, na uweke bidii na uwe na upendo kwa hicho kitu, na uwe tayari kujifunza na kujitolea, you will make it. Utafanikiwa na utafaulu katika maisha. Tunapoongelea watu wakubwa katika ulimwengu huu ambao wameweza kufanya mambo makubwa, nimesikia ushuhuda wa mtu alianzisha, nafikiri ilikuwa hii Colgate, mwenye alikuwa anaunda dawa ya Colgate. Nilisikia kwamba hakusoma sana. Nimesikia mtu kama Bill Gates, nilisikia kwamba hakusoma sana. Kuna watu ambao hawakufaulu kuingia university, hata wengine walianguka mitihani, lakini walianguka wakarudia wakarudia na wakiendelea pola pole pola pole. Sasa na the trillionaires, sasa wamefanikiwa, wamefaulu katika maisha. Kwa hivyo usiangalie wengine chizi wanasema, ama unasema mimi nilitaka tu join na rafiki yangu tuende wakati mmoja. Hapana. Nyota ya Mungu iko na wewe, baraka zako siko. Mtu hawezi kuiba baraka zako zenye Mungu amekupangia, utasipata. Iwapo labda ulikuwa akili zako na uwezo, mawazo yako ulifikia mimi nataka nifanye tu hii kazi fulani, nataka tu nikuwe polisi, kwa sababu polisi nitasimama kwa barabara nisanye pesa, nifanye vitu, akili yake ilikuwa inakwambia hivyo. Na kumbe ukienda hiyo njia labda hautaendelea sana, maana kuna wengine wamekimbilia kufika kule, corruption inawashika, wanajipata katika shida, kazi hiyo inaisha. Kumbe si kazi ya Mungu, ilikuwa kazi yako yenye wewe ulitaka. Enda yenye kazi Mungu atakupa conviction ndani mwako na amekupa njia. Where God leads, he provides. Kwenye Mungu anakuelekeza atafungua njia. Kama anakuelekeza katika njia fulani, ataifungua, maana anasema katika hiyo njia ataenda mbele zako. Kwa hivyo mwambie Bwana. Biblia inasema kwamba njia mawazo ama njia za mwenye mawazo ya mwanadamu, mipango ya mwanadamu ni mingi, lakini ni Mungu huongoza hatua zake. God orders our steps. Kwa hivyo kijana, unaweza kuwa na mawazo na mipango na vitu mingi kwa akili unapanga, but God will order your steps. So you need to be sensitive and listen to the voice of God. Sikiza Mungu anakunenea nini, maana ukienda mkono wa kulia ama wa kushoto utasikia sauti ya Bwana. Hii ni kitabu katika kitabu cha Matendo ya Mitume, ya kwamba utasikia sauti ya Bwana ikisema hii ndiyo njia, tembea ndani mwake. Pia katika kitabu cha Yoshua, ya kwamba chochote unachokifanya utasikia sauti ya Mungu inakuelekeza. Usiende kwa sababu ya feelings, usiende kwa sababu ya influence, usifanye kitu kwa sababu unataka ku attract watu. Fanya kitu ambacho unajua kitaweza kukufaa. Unaweza kosa direct entry university, anzia certificate, enda diploma, toka diploma enda degree, alafu utafanikiwa. Unaweza fanya certificate nafika diploma na unarithika na hiyo na unaendelea kujiendeleza katika maisha. Tumeona wengi wakifaulu. Kuna msichana ambaye amefanyia buka, amepata B minus, na wakamwambia kwamba aende direct entry kufanya Kwenda kufanya course, na akasema hapana, anataka kufanya nursing na amekubali kwenda kuanzia diploma, ila amalize diploma ndio akuje aende degree. Na already hata hajangoja matokeo, yeye tayari ameapply, ameanza. Kwa sababu unajua utafika ukiwa na maono kwenye unataka utafika.
Naam. Kwa hivyo ni kwanza na hatua. Kwa sababu hawa vijana ambao tunazungumza na wao, maamuzi, unajua maamuzi katika maisha ya ujana ni maamuzi ya busara tena sana. Sababu kile ambacho nakifanya leo, maamuzi ya leo yanakuwa na impact kubwa katika maisha ya kesho. Kwa hivyo kijana akifanya maamuzi leo lazima afanye maamuzi ambayo yatahakikisha kwamba itakuwa ni maamuzi ambayo yatamfaa katika siku za kesho, ni maamuzi ambayo yatamsaidia, ni maamuzi ambayo yatampa mwelekeo akiwa mtu mzima, akiwa kiongozi, akiwa mzazi katika jamii. Kwa hivyo kama kijana lazima ajipange, lazima awe ni kijana ambaye yuko tayari kuwa kiongozi. Na wakati tunazungumza mchungaji, kuhusu vijana na maamuzi ya leo na kuridhika na kukuwa na ule utulivu na subira, tunajua kwamba tuna nature mtu ambaye atakuwa mtu wa kutegemewa siku za kesho. Na sasa kuanzia pale pia tunataka kuzungumza kuhusu mambo ya uongozi na vijana. Wajua tumeona vijana wakizungumza kuhusu uongozi, wamekuwa wanalalamika kwamba viongozi wetu waliopo hawasikizi mambo ya vijana, hawajumuishi vijana katika uongozi, hawapi vijana nafasi, yani hawashughulikii mahitaji ya vijana. Na najua kwamba pengine sasa kijana ambaye unamzungumzia leo, huyu kijana ambaye anajua kwamba kuna mahali nafaa kuanzia, ndio kijana pia ambaye siku za kesho utamuona akiwa na uwezo wa kuwa katika nafasi nzuri ya kuwa kiongozi.
Jinsi umesema, vijana wetu uamuzi wanaofanya, maamuzi wanayoyafanya ni ya maana sana. Na usifanye uamuzi kwa sababu umelazimishwa, usifanye uamuzi jinsi nilisema kwa sababu mazingira ama watu wenye umekaa nao, tunataka tu vile wamefanya hata mimi lazima hiyo. Hapana. Fanya uamuzi wa kibinafsi, useme kwamba mimi Mungu akinisaidia, hii ndiyo njia yangu. Nitatembea polepole, nitatembea kwa utulivu, nitakuwa patient, nitakuwa mwaminifu, nitaweza kwenda hatua baada ya hatua. Uamuzi ambao unaufanya na ukiufuatilia, Mungu ataubariki. Kwa hivyo kuna vijana wengi wamefanya maamuzi ambayo wanajutia baadaye. Wamefanya maamuzi ambayo inafika mahali wengine hawako sasa. Wamefanya maamuzi ambao saa hii wengine wana majeraha, wengine wana ulemavu, wengine wamepoteza opportunity walikuwa nayo. Maamuzi ambayo wanayafanya katika maisha ndio unaweza kufanya, lakini baadaye itakufuata, itakuandama, utajutia. Utakuta kwamba nilifanya kwa ajili ya kufanya wengine wanione mimi ni mbabe, mimi nina nguvu, mimi ndio lazima nikitaka kitu lazima nifanye, lakini pasipo kufikiria upande zote. Maamuzi unayoyafanya, angalia upande wa A na upande wa B, angalia pande zote, itakuwa namna gani, itanifaa na wengine itawafaa, na lolote ninalolifanya kesho litafanana namna gani, na miaka ijayo itakuwa namna gani, itaniletea heshima ama nini? Kwa sababu wengine wamefanya maamuzi ya kuingia katika mihadarati, wengine wamefanya uamuzi kuingia katika njia mbaya, wengine wamefanya uamuzi ya kwanza kufanya vitu ambayo unafika wakati ukitaka kureverse umechelewa. Ukifika mahali ukitaka kujihusisha na watu wanajitenga, wenye walikuwa karibu na wewe walienda. Klasi yenye ulijiweka ndani, Mungu alikuwa amekuinua, kuna kiwango ulikuwa unaelekezwa, lakini mwenyewe ukasima hiyo nyota, ukaanza kurudi kwa kiwango kingine. Watu wakikuona hata ukisema kitu, they will not take you serious, they will see you as a joker. Kwa hivyo maamuzi unayoyafanya unastahili kujua kwamba ina madhara baadaye. Na kwa ajili ya vijana wetu wanapotamani ama wanatamania siku moja wakaweze kuwa katika uongozi katika viwango tofauti, ni la maana, hongera. Lakini kwa lolote lilo unalolifanya pia angalia, angalia wengine walifanyaje. Usione tu kwamba au watu hawafanyi vizuri, au wazee hawafanyi vizuri, au waongozi vizuri, sisi tukiingia tutafanya kila kitu pamoja. Kuna mambo mengine hauyajui, hujui mangapi wameyavumilia. Mwingine alisema kwamba ukiona vimeundwa, ukiona vielea jua vimeundwa, au wasona waona ni sawa dharau, lakini kuna mengi wamevumilia kufika umbali wamefika. Kwa hivyo usiche na pupa, usiche na moyo, yani unaona ni wewe tu, you can make things work. Katika yale unayawaza, mengine you may go wrong, mengine unaweza fanya alafu ikaweze kuletea shida. Vijana wetu wa Gen Z walifanya mambo ndio tunaweza ona walijaribu, lakini madhara yapo.
ambayo saa hii tukiongelea, kuna wengine wako mafichoni, kuna wengine wamepoteza uhai, kuna wengine hawataiongea tena, kuna wengine tunasikia ushuhuda ambao si mzuri kwa sababu ya maamuzi waliofanya, lakini wakaenda beyond, wakapita mipaka. Kuna kuta watu wengine kwa sababu ya maamuzi mabaya. Juzi nimesikia last week kijana wa mheshimiwa kule Mumias anaamuka anaambia baba yake, walikuwa kwa mkutano mkubwa, na anawaambia kwamba hii ni factory ya Mumias ni ya babu yetu. Kwa hivyo wewe baba na wenzako hawa msiporekebisha 2027 ondokeni. Sisi tunataka kufanya nini? Kuchukua, tukaweze kuchukua uongozi katika maeneo haya. Ni vizuri, lakini anaweza ongea hivyo na anachochewa na vijana wengine, anaona oh, kumbe nina pack up, na anaanza kufanya vitu kukosa heshima kwa baba yake, kukosa heshima kwa viongozi ambao walipo. Inawafanya aanze kwenda kuvuka mipaka, mwishowe nyota yake yenye ingekuja kusaidia itangulie kuzimwa kabla hajafikia wakati wa kuweza kusaidia watu wake. Kwa hivyo katika uongozi tunahitajika, tusibaki nyuma, lakini tufanye kwa utaratibu, tufanye tukiangalia kwamba we have a future to live, tunayo maisha ya kuishi yetu ya kibinafsi na tunayo watu wanatutegemea. Lolote tunalifanya tufanye tukijua kwamba unaweza kufika wakati watu uache legacy nyuma kwa yale unaiyapanga kijana. Usifanye tu kitu kwa kufanya. Anza kujenga taraja, jenga njia, kuwa na marafiki ambao wana maono. Usishe wale wazee wakaweze kutembea na wao. Kuna mengi utajifunza kutoka kwao. Unaweza ona hawajasoma, unaweza ona ni analog, lakini there is so much you can learn from them.
Naam, wakati ambapo tunazungumza kuhusu mambo ya vijana, wakati nakupa nafasi ya kuweza kunywa kidogo maji ambayo yapo pale. Vijana tumesikia wakisema kwamba wanahitaji kuweza kujumuishwa katika masuala ya uongozi. Tumesikia vijana wakizungumza kuhusu kupewa nafasi pia kuweza kusikika katika usemi wao. Lakini tukifuatilia viongozi watakuambia kwamba vijana wamekuwa ni watu wazembe, kwamba kijana akipewa nafasi, hasa vijana wetu hawa wa Gen Z, wasichukulie kwa ubaya kile ambacho tunakizungumzia. Lakini yale ambayo tunaangazia, tumepata ushauri, tumepata usemi, tumepata maoni ya baadhi ya Wakenya wanasema kwamba vijana wapo ndio, vijana wamesoma, vijana wamehitimu, lakini wengi wanapenda starehe na njia za mikato, na wengi hawapendi kazi ambayo inahitaji aweze kujitolea kweli kweli, kwamba wanahitaji soft things, na ukiwapa kitu ambacho kinahitaji critical thinking hawako tayari.
Hiyo ndio changamoto ambayo iko katika kizazi cha leo, kwa sababu maisha ambayo tuseme kuanzia mwaka wa 95 kukuja hapa mbele, miaka yenye hapa katikati, maisha imeendelea kubadilika. Hatujaishi miaka mingi sana, lakini kwa miaka yenye tumeiona kuanzia 95 ama 2000 kukuja mpaka wakati wa sasa, maisha imebadilika. Actually from 2000 maisha imeanza kubadilika, ambapo vijana wengi unajua vitu wamezoea kuona, kufanyiwa na kusaidiwa na kuweza kupewa shortcut. Shuleni walikuwa wengine wanaiba mitihani, wengine wanaambiwa unaweza fanya namna hii namna hii na ukaweze kusurvive. Na unakuta kwamba katika watu kama hao walioenda shortcut na wameendelea, wamefika katika uongozi, kazi yao si mzuri. Kuna wale wenye walivumilia, si wote vijana. Kuna wale ambao wamevumilia na wametembea na utaratibu na kila kitu, wanajua wana maisha ya kuishi, ni wazuri. Lakini kuna wale waliopenda mikato, kila mahali kwenye wako wanatafuta shortcut. Ukiwaambia vumilia hapa, atafikiria kabla wanawe ishe amemaliza kitu hapa, amekimbia kwingine. Na unakuta kwamba njia zenye wanatumia si mzuri. Kwa hivyo matokeo ya kitu chenye wameenda shortcut, pia matokeo yake itakuwa shortcut, na sasa tutakuwa na lifespan ya shortcut. Unakuta kwamba sasa mambo haiwezi kwenda. Mtu ametumia shortcut kupandikwa kazi, kama tuseme kijeshi ama popote, kazi yoyote ameandikwa, hakujua karama ambayo watu wanapitia ama process yote. Kwa hivyo haelewi jinsi, maana kama umepitia process yenye wanaona kabla mtu apate kazi na umepewa kazi, utavumilia. Hautataka ufanye makosa, hautataka ukosane na wengine, uharibu kazi, uchelewe. Lakini kama ulipewa shortcut, haujui kujaje, walikwambia tu asubuhi amko ingie kwa hiyo ofisi, you are the manager in that office. Haujui karama yenye iko, haujui watu wanapitia nini, haujui kuvumilia, utakuta kwamba hiyo kazi imeharibika. Utafika mahali pale hauna heshima kwa watu, maana kama umepitia process, umeshapeniwa, umerekebishwa, umeelekezwa, ili ukideal na watu unajua una deal na human beings ambao pia wana akili labda hata kukushinda. Kwa hivyo kwa sababu wanapenda mambo ya shortcut, unakuta kwamba kila kitu chao wanataka shortcut, na matokeo yake inakuja kwamba Saa zingine inaleta madhara makubwa sana. Kuna wengine hata wamepewa kazi kubwa, wanaharibu hiyo kazi. Wengine wanasababisha hata kampuni zinafungwa kwa sababu wale wamezoea vitu ya mikato na njia zenye wanatumia si mzuri. Kwa hivyo katika leadership tufuate mwelekeo ulio mzuri. Ndio tunahitaji kuhusishwa katika mambo ya uongozi katika taifa la Kenya. It's true, it's okay. Lakini wakikuachia peke yako, unahitaji hawa wazee, unahitaji waliotangulia. Wabukusu wanasema kwamba huwa ukiuliza wale waliotangulia, ukiwauliza kuna mengi wameyapitia, kuna mengi wameyaona, kuna mengi wamevumilia. Kuna mahali wanajua kuna shimo, unahitaji kuepuka, unahitaji kujua jinsi ya kuvumilia ukifika kiwango fulani. Huwa inafika wakati unakuwa umefika mwisho, yaani mambo imefungana, akili umewasa, umefika mwisho, unashindwa nini unaweza kufanya. Wale wazee ukiwauliza watakwambia ikifika mwisho namna hii, you retreat and this how you can come back strong again. Lakini vijana kwa sababu hawajui, wanataka wana msisimuko, utakuta kwamba wakifanya vitu na msisimuko mengi huharibika.
Naam. Kwa hivyo ni kweli kwamba vijana wetu as much as wanataka uongozi, baadhi yao ni wazuri, baadhi yao wakipewa nafasi watafanya ile kazi vizuri. Maana tumewashuhudia na kuwaona baadhi ya vijana ambao kutoka katika yale malezi ama yale mazingira ya kifamilia, amekuwa katika mazingira magumu, kwa hivyo nafasi akiipata anaitumia nafasi vizuri. Lakini wengi ambao tumeweza kukuzwa katika njia ambayo hatujui ile mbinu mwafaka ya kuweza kutumia, tunakuwa ni watu ambao tunatumia njia za mikato kwa wingi na zinaharibu. Na vile vile pia najua kwamba hiyo imechangia pakubwa katika utovu wa maadili na nidhamu katika jamii. Maanake ulivyosema kwamba utamkuta kijana, kwa mfano mtoto ambaye babake ni kiongozi, amekuzwa katika familia ya uongozi, huyu hajui kama kuna shida, hajui kama kuna mtu huku nje anaweza akalala bila kula, hajui kama kuna mtoto wa mtu ambaye alienda shule na akarudishwa nyumbani kwa sababu ya ukosefu wa karo, hajui kama kuna mtu alitembea bila viatu kwenye mguu, hajui kama kuna kitu kinaitwa kwamba kuna mateso ya labda kukosa nguo, mahitaji ya kimsingi hayapo. Huyo hajui, maanake alilelewa akipata chakula kipo, akipata kupelekwa shuleni kwa gari na kurejeshwa, akipata tayari ashafunguliwa account, yuko na kila kitu. Kwa hivyo huyu mtoto hata kimaadili, kwa majibizano na maneno, anakuwa ni mtu ambaye hana heshima katika jamii.
Kweli kabisa. Kuna article si article, nilikuwa naona kwa TV juzi. Mtangazaji wetu mmoja ambaye anajulikana ulimwengu mzima. Walikuwa namuuliza maswali, umewahi kula matumbo? Umewahi kula hii nyama matumbo? Anasema matumbo ni nini? Ni matumbo ile sasa unaweza kula. Yaani yeye anashangaa. Umewahi vaa viatu ukapeleka kiatu kwa fundi wa washone, akasema kiatu. Si kiatu ikatai narusha, unaleta seti nyingine. Maisha yeye ameishi si makosa yake, lakini alisalia akaingia kwa vitu. Ukitoka pale sasa ukiona kisasi chake kiko na utofauti. Mambo ya msingi, mambo ya kikawaida labda wengine hawajui. Na sasa mtu anataka apewe kazi kuwakilisha yule, akuje kuwakilisha watu wenye wamepitia shida, watu wenye wamelala njaa, watu wenye wametembea kwa miguu, watu wenye wameishi na kiatu imetoboka, watu wameishi mavazi ambayo imeraruka, watu wameng'ang'ana kufika mahali wamefika, na wewe unapewa wakuje kusimamia. Huyu mtu hataelewa, hata kuwa na utu, hata kuwa na ufahamu mapito ambayo hao watu wameelelewa ndani. Kwa hivyo katika uongozi, unapotaka kuweza kuwa kiongozi, tukaweze kuona, uanze kujaribu even in a small way. Maana unakuta kwamba wengine katika shule wamekuwa viongozi na tunaweza ona kuna dalili ya uongozi ndani mwake. Unaweza kuona qualities, character ya uongozi, tabia ya uongozi iko ndani mwake. Wanapokuwa kule nyumbani, si lazima ahusishwe, alazimishwe simamia hapa. Unaona vitu zenye mtu anafanya na unaona kweli huyu ana ndani mwake kuna uongozi. Kuna katika hali ya kuendelea, akifika mahali akiomba nafasi, unaona huyu kweli tumemuona from the beginning, from childhood, ana moyo wa kuweza kuelekeza watu wengine katika njia iliyo nzuri. Lakini unakuta kwamba kuna mwingine wanaona huyu ana pesa, huyu anaweza, ana pesa mingi, tumweke tu yeye. Hata hajui kuongea, hajui kujipanga, hajui kujihusisha na watu, hajui kujitolea, hajui kuvumilia, hajui, lakini yeye vile ana pesa na anaweza pea watu pesa, amepewa hiyo nafasi. Kesho wote tunaishi tunalia. Kwa hivyo katika uongozi ukaweze wewe kibinafsi mwenye unataka uongozi pia ukaweze kujiambia kwamba usipepe mzigo utakusumbua. Maana ukipewa kazi yenye si yako utang'ang'ana naye, utateseka naye, you will struggle forever because it's not within you. Umepewa kazi yenye si yako.
Mimi nikija hapa labda niitishe kazi yenye mimi siwezi kufanya editing and all that, nitakuwa nachoka mama, maana haitokani na mimi, lakini niite kukaa kuongea, hiyo ina flow kwa sababu always I'm preaching, always I'm doing program out, najihusisha na watu wanaohitaji kuongea. Kama wewe unahitaji kuongea kila wakati, lakini wakutuma sasa enda kwa darasa uanze kufundisha, utaanza kung'ang'ana. Kwa hivyo hata katika uongozi itoke ndani, uone kwamba una quality hiyo ndani, wewe mwenyewe una passion na nje pia wanakuona, na una moyo accommodating heart ya kuweza kupepa watu wote na uwavumilie, na uwe tayari pia kuwa na mabeka wakanyake wafikie maono yao. Unajua vijana wengine atataka immediately amepata, ameenda class nyingine, madirisha imefungwa, hauwezi kumfikia, security imeongezeka, yeye ni ako ulimwengu yake. Kwa hivyo lazima ukaweze kujua wewe mwenyewe kibinafsi chenye uko nahitaji kukifanya kitoke ndani, ujue kwamba ina karama, ijue kwamba si yako, unaakilisha watu, wewe ni mtumishi wao, ujue kwamba unawajibika. Na wale ambao wanakupa hiyo nafasi pia wajue ya kwamba wewe unahitaji kuwakilisha watu wengine.
Naam, najua kwamba ni vijana ambao tuna wao nyumbani sasa hivi wengi wanatufuatilia, wanatazama. Kwa hivyo maamuzi yako kama kijana ina usemi mkubwa katika maisha yako ya siku zijazo, kwa sababu ujana si siku zote. Unajua kitu ambacho vijana wanasahau, mchungaji, ni kwamba ujana sio siku zote.
True.
Kuna kipindi cha ujana, kuna miaka inafika wewe unaondoka katika ujana, unakuwa ni mtu mzima, unaanza kuingia katika rika zetu za wazee na kadhalika.
Yeah.
Kwa hivyo maamuzi ambayo unafanya leo kama kijana lazima uyafanye ukiwa na umakinifu mkubwa. Tukimaliza kuhusu masuala ya vijana, unasema vipi?
Siku moja mwanasiasa mmoja aliamka akasema, nafikiri alikuwa amefika 58 or 60, lakini alipoamka kuongea anasema sisi kama vijana, wakamwambia wewe, watu wakampigia kelele, wewe si kijana, wewe ulitoka huko. Yaani ujana umeisha, lakini ndani mwake angali anajiambia yeye ni kijana. Kwa hivyo vijana, kila kitu kina wakati, na kwa kila kitu ambacho kinapita mbele zetu kuna yale unastahili kuyakamilisha kwa wakati huo, kuyafanya, kuridhika, uwe contented na kitu chenye umefanya within that bracket. Kwa hivyo ukiwa uko katika bracket ya ujana, ujue ya kwamba hapo ndipo unaweza kujua maono yako, ndipo unaweza kutumia nguvu zako, ndipo unaweza kwenda extra mile kutengeneza mambo ambayo sasa yatakufaa ukimaliza ujana. Ndipo unaweka msingi ambao utajenga kwa hiyo unapoingia katika umri ambao unakufuata hapo mbele. Kwa hivyo chochote unachokifanya kwa ujana na ukafanye katika njia mbaya, ufanye katika uamuzi ambao utakuwa mbaya, ujue kwamba sasa utakapotoka kwa ujana, unapoingia katika kipindi kingine, utakuta ya kwamba sasa utakuwa umefanya makosa. Unajaribu kurudi kwa ujana, ujana wanakukataa. Ukija kule ukisema eti vikundi ya vijana wakaa hapo, ukija pale wanasema wewe ni mzee. Hata kama wanakawana pesa kwambia wewe ni mzee, wewe toka hapa enda kwa wazee. Ukienda kule kwa wazee, unafika kule you don't know how to talk, you don't know how to express yourself. Ukiwa na wazee tena wanakukataa ama wanaku reject out of that. So kabla ujana wako utoke, kabla ukose opportunity yenye uko nayo, discover what you have, because when you discover you recover. You can recover kabla ujana uishe, kwa sababu wakiambia enda college unasema mimi siendi, wakwambia soma sasa unasema mimi nimepata kibarua, wacha nifanye, mimi ni kijana, wacha niendeshe tu baiskeli ama pikipiki. Wanakwambia enda college itakufaa. Ile pikipiki itafika wakati kifua hiyo baridi labda itakuwa imekudhuru, hautaendelea kuendesha. What will you do? Lakini kama umesoma, umesomea course fulani, utaendelea kuishi. Labda kama umemaliza hiyo, umekuwa nyumbani, umejiingiza kwa ukulima na kitu kama hiyo, itakufaa. Lakini kama wanakuambia wakati wako wa kuweza kuenda extra mile ili ukaweze kujipanga vizuri maisha baadaye na ukaweze kuharibu bila kuwa na mwelekeo, baadaye utakuja kujutia. Usiendelee kufuata maono ya watu, maana utaendelea kufuata na itafika mahali hiyo season ya urafiki, kama una marafiki, marafiki huisha, kwa sababu Unafika wakati hakuna kitu unaleta kwa meza. Watu walikuhitaji kama rafiki, kwa sababu kama ni mwanasiasa alitaka kumsaidia siasa, na inafika mahali ameanguka kura, utaenda kumsaidia kufanya nini? Utapepa mawe kwenda kufanya nini? Atakutuma kwenda kuongea kwa niaba yake wapi? Na yeye si mwanasiasa tena, na wewe umewaste muda wako, hujajipanga kwako. Unakuta kwamba sasa unaingilia mambo ya ulevi, mambo ya ujambazi na mambo mengine kama hayo, ili ukaweze kuishi, na unakuta kwamba sasa finishing yako inakuwa na kuteseka. Vijana, you have a chance. Una wakati sasa, wakati wa kusoma, wakati wa college, wakati wa kuinvest, wakati wa kumjua Mungu na kurudi kanisani, wakati wa kujihusisha na mambo ya maendeleo katika taifa na katika community yenu na katika jamii yenu ambayo natoka. Ni wakati wenu vijana, na time wasted will never be recovered.
Naam, tunamaliza. Najua kwamba una ujumbe kwa kile ambacho tumekiangazia siku ya leo kwenye awamu ya pili ya Westv Staftahi.
Asante kwa wanafunzi ambao mmekuja nyumbani kuanzia grade 1 mpaka university, ambao mmekuja nyumbani na wale mlio shuleni. Wale mmekuja nyumbani, nataka kuwakumbusha kwamba hamna muda, hamjakuja eti sasa kuanza kutembea, kuanza kwenda kutembelea marafiki, eti wana bash, sasa tunaenda bash, eti tunaenda outing, eti tunaenda sijui wapi. Hamna huo muda, mmekuja muda mfupi sana. Siku chache hizo tumia kuwa karibu na wazazi, saidia wazazi, fanya assignment yenye umekupea umekuja nayo. At least unaporudi shuleni uwe ungali katika mwelekeo wa masomo. Wengine muda mfupi huu utakuta mwingine amepata mimba ya mapema, amepata magonjwa. Sasa unapopata magonjwa sahi, unarudi shuleni, unafika unakonjeka, unarudishwa. Wengine wanapata mimba, unafika shuleni, unafukuzwa shuleni, unarudi nyumbani kwa sababu ya hiyo mimba. Umekuja kwa muda mfupi huu. Muda mchache kwa shetani ni mbaya sana. Yani that little time yenye unaweza pea shetani, nimekuja tu half term, nitakuja kukutembelea, nitakuja kusalimia, nitakuja kulalia kwako, nitakuja tu 2 hours, is very dangerous. Stay at home, stay patient, fear the Lord, wait upon God, do everything according to God's guidance, and God will make you succeed in all things that you're going to do. Mungu awabariki wanafunzi mnapokuwa nyumbani. Penda wazazi, tulia na baraka za Mungu zitakuwa nanyi. Kwa wazazi wetu, watoto wanapokuwa nyumbani kwa muda huu mfupi, tafadhali, ni muda mfupi lakini hatari. Fuatilia wale watoto, fuatilia, hata ingia kwa rumu kwenye wanalala, angalia chenye wanakula, angalia chenye wamepepa kwa hizo paki zao wakiwa nyumbani. Abruptly ingia kwa hizo barumu zenye wanalala, utaweza mengine utashangaa. Wengine hawafanya assignment, wanaweka taa inawaka na wameweka manguo kwa viti, asifu wako wanasoma. Ingia saa 4 ya usiku, ingia saa 11 asubuhi, uone kweli wako wanasoma. Wengine wanafanya hivyo, wametoroka, hawako katika hizo nyumba. Kwa hivyo tukaweze kutumia nguvu zetu, uwezo wetu kusaidia watoto wetu, maana wakiharibika leo, sisi wote tumemalizwa, taifa limemalizwa. So tusifungue mlango ambayo utafanya tuchutie baadaye.
Naam, shukrani sana Mchungaji Clapperton kwa awamu ya pili ya West TV Staftahi kuhusu masuala ya kijamii. Nashukuru sana kwa sababu leo tumekuwa tunazungumza hususan na vijana wetu. Na namruhusu mchungaji wetu amalize pale, alafu tutakuwa tunapisha awamu ya tatu ya West TV Staftahi. Tutakuwepo na wageni kwenye kitengo cha awamu ya tatu, ila tunampa nafasi sekunde 2 mchungaji, pengine kama kuna neno la kuhitimisha.
Kwa hivyo nasema asante kwa wote ambao wameweza kututizama West TV Staftahi. Nasema Mungu awabariki. Kuna wengine walikuwa wanalalamika, mbona Ijumaa iliyopita si kusema namba ya simu, eti na tukakutana abrupt. Kwa hivyo namba yangu ya simu ni 0705 00 1937. 0705 00 1937. Hiyo ndio namba yangu kwa ajili ya mambo ya kijamii. Ukiwa na jambo unahitaji, mambo ya mashauri, mambo ya maombi, mambo ya kanisa, tunashiriki hapa Baptist na tuna ofisi, tunasaidia watu, mambo ya counseling, pastoral counseling and family counseling. Ukiwa na jambo, please, we are there for you. Vijana wetu, Mungu akaweze kuwabariki, tuwaone ng'ambo ya pili kama mmefaulu na mmepata baraka zenu.
Naam, asante sana Mchungaji Clapperton. Mtazamaji, tunazama muda kidogo tu alafu tuibukie na wageni kwenye awamu ya tatu ya Staftahi. Mimi naitwa Winnie Wanyonyi, Mchungaji Clapperton mgeni wetu kwenye awamu ya pili, na mwelekezi wetu ni Kelvin Kibet.
Thank you, ma'am.
Pambana sana kijana wangu,